Mashabiki wa soka wapo njia panda mara baada ya kuona picha za nyota Mghana Bernard Morrison na mwimbaji wa muziki wa kizazi kipya Linah Sanga wakiwa kwenye pozi la utata, lakini mwanadada huyo pia ameanika uhusiano wao huo ulivyo na alipozungumza pia moja kwa moja. Popote pale ulipo, kisha unaungana nami sambamba kabisa uweze kufahamu yale yanayoendelea, lakini nini ambacho pia kipo karibu zaidi na haya ambayo unatamani kuweza kuyafahamu. Wewe ni moja kati ya watu walioshuhudia hayo, unaweza pia kuungana nami moja kwa moja hapa. Mara baada ya hapo mimi nikapita na taarifa hiyo, kisha kwamba una subscribe niweze kutambua uwepo wa baadhi ya wadau wachache walioacha maoni yao. Nitambue uwepo wa Bashilu Mandala, Donald Abel, Leonard Shekei, Happiness Julius, Saidi Papaya, Faustini Msanguli, Amos Seleko, lakini pia nitambue uwepo wa Dismas Nyavyagusa, Ramadhani Yusuf na Richardson Kiondo pamoja na Shaban Lee. Hao ni wachache kati ya wale wengi waliofanikiwa kuweza kuiacha maoni yao hapa. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Linah ambaye pia majina yake kamili ni Esther Lina Sanga, juzi aliibua gumzo mtandaoni mara baada ya kuonekana na winga huyo aliyeteka vichwa vya habari vya kimichezo takriban wiki mbili mfululizo kutokana na sakata la mkataba wake tata aliyoingia na timu ya Simba. Lakini hata hivyo pia wakati hukumu ya kesi yake hiyo iliyotolewa juzi, ambako kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji shirikisho la soka TFF ilimpa ushindi kiungo huyo mwimbaji Linah mwenyewe alikoleza pia utamu wa ushindi huo kupitia picha yenye pozi la kimahaba aliyokana mchezaji huyo Bernard Morrison. Katika picha hiyo pia iliyosindikizwa kwa maneno ya karibu Simba, wawili hao pia walionekana wakiwa wanacheza video yani game, huku Morrison akiwa amemwegemea Linah, jambo liloibua pia minong'ono kwa kuwa kuna kitu kati yao sio bure. Lakini kutokana na minong'ono hiyo tulifuatilia na kumtafuta msanii huyo pia ili kujua ukweli wa jambo hilo, na mwanadada huyo pia amesema yeye na Morrison ni mtu ya shabiki wake na wamekutana uso kwa uso kwa mara ya kwanza juzi. Nilikuwa kwa mtu mmoja ama nilikuwa kwa mmoja wa rafiki zangu maeneo ya Kawe, ndipo Morrison nilimkuta hapo nikiwa kama shabiki damu ya Simba, shabiki wa mchezo, niliona tupige picha ya kumbukumbu. Hadi maneno aliyosema Linah mara baada ya kuweza kuulizwa kuhusiana na hicho kinachoendelea. Mbali na kufurahia kukutana naye kwa ana kwa ana kama mwana Simba, na sherehekea pia ushindi dhidi ya kesi iliyokuwa ikimkabili kwa kuwa ni ushindi wa wanasimba wote. Hadi maneno aliyosema Linah. Baadhi ya watu pia waliotoa maoni yao kuhusu picha hiyo ni pamoja na msanii Mwijaku ambaye aliandika, oho, umeenda kumaliza pesa yake usajili bure, oho. Mwingine ni Munri Nurdin aliandika, kumbe ndio maana hutaki kwenda ama hataki kwenda kwao, sasa dada yetu magetoni kwao msela amefuata nini dada jamani. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa aliweza kuchukua nafasi, kila mtu akiwa na tafasiri yake, maulizo yake, lakini kila mtu pia akiweza kuhoji kwa upande wake bila wasiwasi, na kila mtu akitaka kujua taarifa kwa upande wake tofauti tofauti. Kama utakuwa ni moja kati ya watu wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, utakuwa umeshakwisha kukutana na hiyo picha, na kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya picha ambazo zimeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii na kuweza kuibua pia naweza nikasema taarifa mbalimbali, pia kila mtu akiweza kuwa na mtazamo wake, mtazamo tofauti tofauti kuhusiana na hili ambalo limeweza kuchukua nafasi, na kwa kiasi kikubwa ndivyo ambavyo mtazamo wa wengi pia ukiweza kujadiliwa kuwa sehemu ya mjadala, na kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo huenda vikawa na mtazamo wa aina yake, na hii ikiwa ni namna na jinsi ambavyo mambo yanaweza kuwa na tafasiri ya kila mtu kwa jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda. Lakini yote kwa yote mambo yameweza kuchukua nafasi na hili pia limeenda kuwa moja ya mtazamo mkubwa zaidi. Mimi naitwa Kevin Novati. Unaweza pia ukaacha maoni yako kama umeona hiyo picha na kwa kiasi kikubwa una tafasirije ama maoni yako ni yapi kuhusiana na hiyo picha, na kama ulivyomsikia pia Linah hapo nikimnukuu kwa kile ambacho ameweza kukizungumza kuhusiana na Mustakabali, lakini pia picha hizo ambazo zimeweza kusambaa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii zikieleza kwa picha tofauti tofauti, tafasiri tofauti tofauti, lakini pia mambo ndivyo ambavyo yameweza kwenda kwa kiasi kikubwa. Kwako ikoje? Unaipokeaje hiyo?
Iko kesi iletwa kwetu na Morrison, Bernard Morrison akisema kwamba yeye hakusaini mkataba wa extension na Yanga, yani mkataba wa kuongeza muda na Yanga. Kwa tumeangalia vitu vingi na kwa kifupi tumegundua kwamba mkataba una walakini kidogo. Kwa tumempa faida Morrison kwamba anabaki kuwa, tumempa faida Morrison kwa maana kwamba tumeona kwamba Yanga wana mkataba ambao kidogo una utata kidogo, na hiyo ndio taarifa. Sio kama mnanielewa na tumempa faida Morrison.
Weke sawa, weka sawa.
Yaani kashinda Morrison kesi yake.
Maana kwamba ni mchezaji huru.
Yeye ni mchezaji huru kutokana na mkataba ambao tumeona kwamba una walakini kidogo. Kama mkataba wake ulikuwa unaisha tarehe 14 mwezi wa 7. Mkataba uliokuwepo upo, lakini sasa una mapungufu ambayo sisi tumeona. Mapungufu makubwa ambayo tumeona sisi ni tarehe ya mkataba. Tarehe ya mkataba inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020. Wakati mkataba original pale unasoma mkataba unasoma tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020, 2020. Lakini vile vile kuna mapungufu kwenye signature page. Ya signature page wanasema ukurasa wa kutia sahihi umekatwa, lakini hamna endorsement ya sahihi za watu wawili. Na mkataba kusudi kama kwa mahali mmekata, lazima watu wawili walioingia parties, walioingia kwenye mkataba wasaini wote. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviona vina mapungufu, na sheria inasema kama wangeweza kukutana wenyewe wakarekebisha mkataba, ongeza kwa mkataba. Kwa hiyo ni mapungufu makubwa ambayo sisi tumeona. Uendeshaji wa kesi ulikuwa mrefu kidogo kwa sababu nao Yanga kuna vielezo ambao walituletea ambao vinadhihirisha kabisa kwamba mkataba Morrison kuna picha ambazo zinaonyesha kwamba mkataba Morrison alisaini, unaona, lakini sasa picha yenyewe peke yake haitoshi kuonyesha kwamba mkataba umesainiwa. Na kijapokuwa Morrison mwenyewe alisema kwamba hana objection kwamba siku alikwenda, lakini anakataa kwamba kusaini mkataba. Lakini sisi tuangalia kwenye documentary, maneno matupu hayawezi kutusaidia. Documentary inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3, lakini mkataba wenyewe juu unaonyesha tarehe 15 mwezi wa 7 na chini inaonyesha vitu vingine tofauti, na walicancel kwa kalamu, hawakuweka endorsement ya watu wawili, kwamba kwa maana hiyo Yanga wangeweka ushahidi wao na upande wa Morrison angeweza kuweka pale ushahidi wake kwamba kasaini ile signature.
Naam, huyo ni Elias Mwanjala.